J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Kesho naomba wananchi popote pale walipo, kesho wakajiandikisha, wakapige kura walikojiandikisha. Kesho nakuwa tuwachague viongozi wetu, kwa sababu kesho ni siku ya kuwachagua viongozi, sio siku ya kuangalia mpira.
Wasipoteze muda. Yaani wasipoteze muda kabisa. Yaani
Yaani muda wa kusema kwamba si niende sehemu fulani, piga kura, kaa kwenye kituo chako, kaa nyumbani, usubiria matokeo. Baada ya matokeo uone kiongozi gani atakuletea maendeleo kwenye mtaa wako.
Bas.
Yaani mechi ipo leo na mpira upo leo. Kesho kutakuwa kuna uchaguzi.
Uchaguzi.
Mnatamba mabingwa leo ndo wanacheza.
So, yani mabingwa lazima wanapocheza lazima nchi hii imetulia. Ila kunapokuwa kuna uchaguzi inabidi sasa watu tuendelee kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi tunaowataka sisi. Kwa kesho mwananchi popote pale ulipo, kauli mbiu yetu ya kesho ni kwamba ulijiandikisha, ni wajibu kwenda kupiga kura na kusubiria matokeo na kumjua kiongozi wako ambaye atakuletea maendeleo katika mtaa wako wa mtaa.
Lakini kuna mchezo hapa, Simba anacheza kombe la shirikisho.
Mchezo gani?
Mchezo gani?
Mchezo wa rede?
Simba anacheza kombe la
Kombe la nini?
Labda mchezo wa rede.
Kombe la nini?
shirikisho.
Sema kombe la watu walofeli.
Watu walefeli.
Kombe la luza.
Yanga mlitamba kufika fainali.
Sisi tulifika, si ndo walitucheka wakasema kwamba yani ujue mashindano yoyote yale anapo Yanga asipofanya jambo kubwa ujue bado hajawa mashindano. Kwa hiyo sisi tulifika finali yale mashindano, nao wanajipa imani kwamba watafika finali. Sasa tulivyofika finali ndo wameona kwamba ni kikombe kikubwa. Yanga tumefika finali, yani wao wataishia walipoishia, wanapoishiaga siku zote.
Na bado wanalitolea macho ile kombe. Wanakuambia piga ua mashabiki. Yaani mpaka kigilo walishusha. Walisema VIP shilingi 10,000, VIP B. Sasa angalia leo Yanga VIP B shilingi 20,000.
Alafu VIP A shilingi 30,000, VIP C shilingi, yani ile VIP ya VIP C ndo yao ya VIP B na VIP C shilingi 5,000, alafu VIP C, VIP A ndo 15,000.
Hebu niambie.
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba leo watu wamekuja kuona burudani, kesho watu watakuwa kwenye uchaguzi.
Yote kwa yote, labda nikwambie kitu kimoja. Umeona uzi? Umeona uzi? Umeona uzi? Uzi unang'aa. Uzi haushikiki. Sasa hivi umeona uzi? Umeona eh? Uzi.
Alafu halisia ya huu uzi, yani unabadilika kutokana na mazingira ambayo yupo. Yani jinsi utakavyo, yani ukiwa kwenye kigiza fulani unaiona kama blue fulani, ukiwa sehemu fulani unaiona njano iliyokolea. Kwa hiyo ina maana ni Alex, yani kwamba yani Sheria Ngoi tunasema kwamba kitu kimoja, pepo yake. Wanayanga tunasema pepo yake.
Moja ipo hivi bro. Mwaka 69 wewe ulikuwepo? Mwaka 69 ulikuwepo? Mwaka 69 mashabiki wengi wa Simba walikuwepo? Makolo walikuwepo? Wacha hivi vitu vya dhahabu watavijulia wapi?
Wanasema mnatoka kwenye mstari rangi yenu.
Brother, ndio maana nimekwambia mwaka 1969 walikuwepo. Waulize akina Lunyamila, waulize akina Kitwana Manara, ndo anaweza kakwambia Yanga ni nani. Kwa nini hii jezi imekuja? Tunakumbushwa vitu ambavyo vilikuwepo vizuri na vizuri. Unamjua Kitwana Manara ambaye alikuwa kwenye timu ya Yanga anakuwa ni striker, akienda timu ya taifa anakuwa ni golikipa. Umeshaona huyo mchezaji? Umeshaimuona huyo mchezaji?
Yote kwa yote.
Tunataka tukwambie hivi, leo ndo ukubwa wa soka Afrika linaenda kuonyeshwa hapa.
Yani sasa ndo
Maana hii jezi inaenda kuonyeshwa hapa. Ile jezi ya blue inaenda kuonyeshwa hapa. Kila aina ya jezi ambayo tumeitoa, magwiji wa soka, magwiji, tukikwambia magwiji wa soka, elewa maana ya gwiji wa soka tunaenda kuonyesha hapa.
yani magwiji wa Yanga leo ndo wanaenda kuisurprise ile Yanga leo.
Sawa? Leo Afrika nzima inatulia. Hii saa 10 yote inatulia, inasikilizia soka namna gani linapigwa. Pila lenyewe linapigwa, linachambuliwa. Alafu tunakwambia hivi, tuna namna ya kufanya yule Ibenge yule. Sawa? Huyu Ibenge huyu aliyekuja sasa ndio tunataka tumuonyeshe. Kuna pila la Kigerman. Sawa? Litaonyeshwa. Kuna pila la Kitanzania linapikwa, linaenda kuonyeshwa.
Sambusa za nyama zinaitwa.
Linaitwa sasabua hiyo. Unaijua?
Ni vitu viwili hapa.
Linaitwa sasabua hiyo soka. Baba, nakwambia leo hapa, mtu asipokula kono la nyani, asipopigwa kono la nyani, niite mimi Chebe Yanga, mwanangu, nitatoa zawadi yeyote.
Kauli mbiu yetu hii
Sawa?
Alafu tena tuna kocha ambao kwamba yani ukimzingua tu mabomu yanakulipukia, ambao kwamba ni nani?
Sawa?
Ambao ndio yule alitoka KMC. Yule ni mnini? Msomali. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba ana mabomu pale, ukizingua tu ujue amekulipukia, alilali goli 6, akala kaondoka zake.
ni mwendo wa hivi. Ni mwendo wa hivi.
Yanga mna maneno mengi.
Sisi sio kwamba tuna maneno mengi.
Saba saba kwetu sasa hivi za kawaida.
Sisi maneno tuna uhakika na timu yetu.
Tulimewaletea mambo mangapi?
Tuna uhakika na timu yetu.
Umesikia bro? Tumekuletea vitu vingi sana sisi Yanga.
Kama ni burudani watu mmeenjoy sana. Tulishakuletea Gamondi. Umenielewa? Mkasema oh, miezi 6 hana timu. Mnamletaje, ataletea nini? Na nini? Mwisho wa siku watu wakaburuzwa tano wakakaa kimya. Sasa hivi tumemletea huyu hapa Mgerman. Wanasema akatoka TS Galaxy, mbona hana mafanikio? Baba, jiulize ile TS Galaxy mpaka imekuwa nafasi ya 6 kwenye ligi ya South Africa, ni nani ameifanya iwe pale? Umenielewa? Sasa leo tunataka tuwaonyeshe kuna pila mchanganyiko hapo. German, South Africa, tunakuja Kitanzania, game lote linapigwa hapa. Dimba la Mkapa leo, akichomoka Ibenge, akichomoka Ibenge huku nyuma yani tuna kiu naye, huku nyuma kuna yule ambaye tumemtoa KMC, sawa? Mkaanza wakaleta maneno maneno, oh, sijui Yanga anaharibu soka sijui nini. Tumewaambia sasa huyu Ibenge tunaanza naye tunamnyosha kama kibelenge hivi, sawa? Alafu tunakitoka hapo sasa, anayefuata huyo anayejuaga kuchambua chambua habari za Yanga, tutaenda kumuonyesha kwamba wewe bado kwenye uchambuzi hujafika. Tunataka tukuonyeshe kwamba sisi ni hatari kuliko unavyofikiria wewe.
Sasa Uchebe, neno la mwisho unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga?
Tunasema hivi, twende hapa sasa hivi kama unavyotuona tumeshakuwa uwanjani. Tunaona nyomi inavyoendelea kujaa. Sisi tunafuata taratibu za viongozi wetu kadri walivyotuelekeza kwamba tuje bila kupiga mafataki wala mamoshi wala nini. Sisi watu wa Yanga ustaarabu kwetu ni kitu cha kawaida sana. Ni ndio tulivyoumbiwa, na ndio maana Afrika nzima inatukubali kwamba sisi hatunaga mambo mengi, hatuna makando makando. Tutashangilia mpira ukiisha, tutaondoka, tunashangilia viongozi wetu, tunawashukuru wachezaji wetu kwamba bwana, mpira mmeliona, yes. Afrika mmeona, yes. Basi ukubwa wake tutakuwa tumeitika namna hiyo. Tunaondoka kwa kibabe zaidi.
Mimi nikushukuru sana Uchebe.
Poa poa, tukutane kwa wakati wa matokeo. Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.